Ndugu zangu, ni shuti muwe mnachambua na nyinyi mnayoambiwa na nyinyi mjiambie. Haya, twende Mungu anasemaje na Qur'ani bwana mdogo Mna msafu Warahabaniyatan ibtada'uha, uruhubani wameuzusha, ma katabnaha alaihim, hawakuamrishwa uruhubani, lakini Mungu anasemaje? Illa ibtighaa ridwanillahi, anakubali Mungu amefanya kwa kutafuta radhi zake. Sasa yasi Mungu, lakini Mungu anasema kwa bahati mbaya, fama ra'auha haqqa riayatiha, huo uruhubani hawajautekeleza inavyostahili. Wanasema usioe, alafu wanaingia huko wanajipinda na sijui wanaitwa nani wale manake wa kanisani, masista, wanaibia kwa masista huko, hawajauchunga ule uruhubani. Kwa hivyo Mungu anasemaje? Faataina alladhina amanu minhum ajrahum, wale waliotekeleza ule ule uruhubani kisawa sawa, Mungu kawapa ujira wake. Mungu amewapa ujira wao wale kwa imani. Kwa kitu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu illa ibtighaa ridwanillahi. Na ndio Mtume aliposema innamal a'malu binniyat. Sijui kama hadithi hii unaikubali shekhe au dhaifu nayo. Innamal a'malu binniyat. Kwanza tuanze hapo. Amali yoyote inahesabiwa kwa nia ya ile amali. Unapolifanya jambo hapa Mungu anathibitisha illa ibtighaa ridwanillahi. Unapolifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, Mungu anachukua kwa nia yako, unalifanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na ujira wako utaupata. Ndio maana akasema kama kheri utakayoifanya falan yukfaruhu, Mungu hatakukanusha hata siku moja. Hata kama nyie mtasema ampate thawabu nini, lakini Mungu atatupa thawabu. Alhamdulillah. Na tunaona sie makamo yetu tuliyoko na Mungu anavyotufanyia, tunaona katika namna mbalimbali, katika ruya tu saliha tunaona, tunakutana na Mtume. Mimi sikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si siri. Na Mtume shampa mkono, akanipa mkono, akaniachia nikaubusu nilivyotaka. Halafu kisha nikaenda na msafara wake, halafu baadaye akanipa na ijaza kabisa. Nisingekutana na Mtume kabisa kama ninafanya maulidi, kama ni bid'a. Tuendelee na mbele bwana. Haya, hii kwanza naacha. Twende kidogo kidogo, tuchukue moja moja. Kama msomaji maulidi ni mpotovu, basi isingewezekana. Kwa hivyo kwanza hapo hiyo kwa hivyo si man sanna fil islami sunnatan hasana, nadhani kwa ujumla zile hoja zako nimezizungumza, sasa nianze zangu mie. Kwa hivyo ingekuwa maulidi ni upotovu, isingewezekana. Haya yote neema tulizonazo za kidini isingewezekana. Isingewezekana kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haiwezekani, hakuna anayeweza kujimithilisha na Mtume. Na ijaza, nikamuomba ijaza mwisho na sallallahu alaihi wasallam akanipa ijaza. Soma aya kadhaa za Qur'ani ndani ya msahafu. Kila siku soma. Alhamdulillah na mimi nazisoma kama alivyonipa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingewezekana na mimi msomaji maulidi. Na ipataje? Kwa sababu ya kumtukuza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya unataka ndugu yangu uyafahamu. Ndio maana mko nyuma sana. Mnabaki nyuma na mnapoteza watu, mnafarakanisha watu. Maulidi yamekuja kuwaunganisha watu. Firqa inalaaniwa katika Uislamu. Maulidi wa shamba na wa mjini wamekuwa ndugu, wanapendana maulidi. Sasa tunayafanya maulidi pale Mungu anasema illa ibtighaa ridwanillahi, ila wale wenye kufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Na maulidi tunayafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Je, maulidi sasa kilichokuwa kasoro pale kitu gani? Ni kule kukusanyika ndo tatizo au ni nini? Mama tunatafuta hapa. Nimekuwa nikimsikiliza kwa makini, anachopinga ni nini? Anachopinga inaonekana si kusoma haya mambo aliyokuwa akayataja, si kusoma Qur'an, si kusoma dua, si kusoma kasida, si kusoma milango ya maulidi. Inaonyesha haya sio anayopinga yeye. Anayopinga yeye ni ule mkusanyiko, kule kukusanyika tu akawa pamoja Waislamu, hili linampa tabu. Hata haya madarasa tunayofanya sisi, Mtume alikusanya darsa, aliweka darsa baada ya salati al-magharibi. Mtume hajaweka darsa baada ya salati al-magharibi. Nyinyi mnafanya bid'a kama hivyo ndio mnaposema nyie, basi nyinyi wenyewe mbona mnayo tele katika kanzu zenu shekhe? Kwa hivyo haya mwenendo mnaokwenda mmeacha njia. Sasa basi Mwenyezi Mungu amemsema sisi kwa nini tunasoma maulidi. Sasa naanza pointi zangu mie. Hasa andika vizuri shekhe. Kama takalamu. Kwanza na mimi nakwenda kwenye Qur'ani, mimi natembea kwenye Qur'ani kama nilivyokuambia. Mengine yatakuja juu yake. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Anasifiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama bwana Mtume, hakika wewe una tabia njema zilizokuwa, yani tabia tukufu. Khuluqin adhim, una tabia tukufu mno.
Na huyu mtume huyu mwenye tabia tukufu, Mungu amemsema ndani ya Qur'ani kwamba yeye ni uswa, ni mfano mzuri. Anakusudia nini sasa? Kamsifu ana tabia tukufu, halafu kasema yeye ni uswatun hasana. Kama nakwambia naambie ni mabwana ili mpate kufahamu. Maana mimi mbali, unaona mimi nafundisha chuo kikuu, kama spidi kidogo kubwa naambieni nipunguze ili wale mabwana waweze kufahamu kule. Uswatun hasana, yeye mtume ni uswa. Halafu innaka la ala khuluqin adhim. Halafu huku akasema warafa'na laka dhikrak. Nataka aya tatu hizi uzunguke hapa, uzipige mstari, uzipige kamba hapa tatu. Warafa'na laka dhikrak, tutautukuza. Katukuzwa utaji wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umetukuzwa utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kutajika Mtume, na ndio maana akitajwa tu Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, Mungu ametukuza utajo wake. Sasa kwa nini tunakusanyika kwenye maulidi? Kwa sababu ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu kamjalia Mtume Muhammad tabia zake zote kwa ni nzuri mno. Halafu akatuambia kwamba yeye ni mfano. Tunakusanyika kwenda kusoma tabia za Mtume ili tupate kuzifuata. Aliposema Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ana tabia njema, akatuambia huyu ni mfano, maanake sisi tusome tabia za Mtume na tumfuate. Kwa hivyo maulidi ni darasa la kusoma tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndilo hailo kubwa kubwa hasa tunakusanyika pale ni kusoma. Ndio maana milango ile inayosomwa wakana sallallahu alaihi wasallam shadid alhayai wa tawadhu, ila tena sitaki kusoma maulidi hapa, maana wengine watajazibika. Tabia za Mtume zinasomwa, wazijue Waislamu wapate kuzifuata. Inawezekana wewe Muislamu, Mungu kasema huyu Muhammad ana tabia njema, huyu Muhammad ni mfano mzuri, manake anakusudia Mtume. Mwenyezi Mungu tumsome huyu Muhammad. Inawezekana wewe uliye Muislamu ukute watu wamekusanyika kumsoma Muhammad, useme hii bid'a, wewe ukoje wewe shekhe? Mimi nastaajabu. Ala, vipi? Sasa Mungu nini faida, nini maana ya Mungu kumsifu Mtume? Akasema ana tabia njema huyu kijana, akasema huyu ni mfano kwenu, manake tumsome. Tumsome kwa hali zote. Unaweza ukakaa darsa ukasoma sira kwa namna yake, ukaika darsa watu watatu wanne wasoma akasoma. Kwa hivyo kwa namna yote mtakavyokaa mkasoma sira ya Mtume ni sawa, mnatekeleza amri zilizokuwemo ndani ya aya hizi za Mwenyezi Mungu nilizozisoma. Hii ndiyo maana tunasoma maulidi. Yale kwanza ili zile mbwembwe tu, kwanza tunasoma tajwidi kidogo, tuone raha, tusikilize Qur'ani, tunyamaze, tusikilize zile mbwembwe sasa. Lakini lilokusudiwa tunalokwenda pale ni kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hili kwa shekhe wako alokufundisha kama hilo silo, maskini. Nasikitika kwamba Muislamu anathubutu kusema leo akakataza watu wasisome sira ya Mtume. Sasa hata kama wewe una staili yako nyingine, staili hapa ziko nyingi. Sisi tumepewa akili binadamu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu pana. Unaweza ukasomesha kwa namna hii sira, ukaenda kwa namna hii sira, kwa namna hii sira. Mnaweza mkakusanyika watano, mnaweza mkakusanya 5,000. Sawa sawa. Qalu khaira, yote ni khairi. Mnasoma sira za mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni lengo la kwanza, na hilo tunalafanya illa btighaa ridwanillah. Nasema yale maneno ya Qur'ani bwana, tunafanya si chochote ila kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa jingine lolote ila kutafuta radhi za Mungu aliyetuumba Subhanahu wa Ta'ala. Bas ndio tunakwenda pale, hatuendi kwa lengo jingine, si hatuendei wali yule. Sisi ndio tunatoa wali wengine, na kila mmoja ana hamu naye achangie. Jamani, mimi hamjaniambia watu wanakimbilia achangie ili nini? Kuifanya ile hafla iwe nzuri zaidi. Sasa mkifanya darsa mnasoma sira ya Mtume, mtu akatoa leta sadaka, mkatoa, mkachukua keki mkala, haya pameingia haramu hapo. Haiwi bwana bilingani na nyama zikawa halali, lakini ukizipika mchuzi ukawa haramu. Umepata wapi hoja hiyo? Tuletee hoja, nakwambia ili ulete hoja. Hoja itakayozungumza haya ninayokuambia mie, usibabaike. Lakini haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an. Kama umeshamaliza kuandika, kama ni sita kidogo nitasita, hamna neno, nitapoteza muda wangu kidogo, lakini uandike shekhe langu. Mungu amesema ndani ya Qur'an, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf Wayanhahum anil munkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Kisha anaendelea, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wamefanikiwa. Yani falladhina amanu bi Muhammad wa'azzara Muhammad ونصر محمد واتبعوا النور الذي أنزل مع محمد أولئك هم المفلحون. Wale wenye kumwamini Mtume Muhammad, wale wenye kukusanyika kwa kumtukuza Mtume Muhammad, wale wenye kukusanyika kwa kumnusuru Mtume Muhammad, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a Muhammadin ulaika humul muflihun. Wenye kufuata nuru, yani Qur'ani iliyoteremshwa pamoja na Muhammad, hao wamefaulu. Ndugu yangu, Mungu anasema amefaulu, yeye anasema bid'atun dalala. Wewe uko wapi wewe na Qur'ani? Qur'ani kwanza shekhe, hiyo tafsiri yako ya bid'a potofu, sio anayozungumza Mungu ndani ya Qur'ani. Wale wenye kukusanyika, tunakusanyika kwa kumtukuza Mtume Muhammad, na Mungu anasema wale wenye kukusanyika kwa lengo hilo, ulaika humul muflihuna. Sisi tumefanikiwa ndugu, sisi tumefanikiwa kijana, na alhamdulillah tunayaona mafanikio. Wallahi, Allahu akbar, Allahu akbar, sisemi mingine, tunayaona. Mungu mwenyewe anatuonesha kama tupo katika siratal mustaqim, wala hapana wasiwasi, wala hapana wasiwasi kwa namna mbalimbali kabisa. Ndio maana tunatumia hali zetu na mali zetu na kila kitu kwa ajili hiyo. Unafikiri watu wanapenda pesa? Nyie mnapenda pesa, tatizo kama tatizo lenu ni ubahili, labda kutoa pesa zile kwa watu keki na sambusa, la sadaka sisi alhamdulillah. Haya, kama tatizo lako ni mkusanyiko, kama tatizo lako ni mkusanyiko, basi nasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ndo wa mwanzo, aya ya 81 nadhani, ngoja nihakikishe ile nambari, Surat Al-Imran, Mwenyezi Mungu amesemaje? Surat Al-Imran unasema lisilofanywa na wakati wa mtume na masahaba, nadhani ndio aya 81 bwana wangu. Anasema Mungu hivi, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqarartum qalu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Mungu anasemaje kwa wale waliokuwa hawajapata maana yake? Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina, kumbukeni. Mungu anakumbusha, anakumbusha Mungu na Qur'ani, kuna jambo lilifanyika huko nyuma kabla hatujaletwa duniani hapa. Kuna jambo lilifanyika baada ya kushakuumbwa sisi, tukawa katika hali ya roho kwanza, bado hatujatoka, tukatiwa na kabla pengine na pengine kabla hata kutiwa katika mgongo wa Nabii Adam, tukaanza kutoka kidogo kidogo mpaka sasa tunaendelea. Kama unaona katika kompyuta kuna kitu kinaitwa flash, kinaweza katika vitabu 500 katika kitu kidogo. Kwa hivyo usistaajabu Mungu kutia roho zote za wanadamu wote tangu mwanzo mpaka mwisho, akazikusanya pale pamoja, akatia katika kijiflashi kidogo, akatia katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salam. Sasa kabla ya tukio hilo, Mungu anakumbusha yaliyotokea katika Qur'ani. Anasemaje? Wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina, alipowachukulia ahadi mitume. Vipi? Lama ataitukum min kitabin wa hikma, mitume wote wale wote ambao Mwenyezi Mungu atakuja kuwapa utume, roho zao zimekusanywa katika hadhara moja, katika kongamano moja, katika mkutano mmoja. Mungu anawakhatibia, anaambia mwenyekiti, baada ya dakika 5 zitatosha hizo inshallah, na aya mbili tu au tatu hapa, zile mbili alobakisha mwenzangu niongezee mia. Kwa hivyo walipokusanywa hizi roho zilipokusanywa na Mwenyezi Mungu, Mungu anasemaje? Lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun, nasema mtakapokuja nikakupeni utume, nikakupeni vitabu, nikakupeni hikma, kisha kutakuja mtume nyuma yenu, musaddiqun lima ma'akum, atathibitisha yale yote mliokuwa nayo kabla yenu, yote mliokuwa mmefundisha atakuthibitisha. Na Mtume Muhammad kaja kuthibitisha yote ya Nabii Musa, Isa, nani, yote kaja kuthibitisha. Wao wameambiwa kabisa kama atakuja. Sasa vipi itakapokuwa hivyo? La tu'minunna bihi, kwanza nataka mumwamini, mtamwamini huyo.
Sawa? Wala tansurunahu, kisha mtamnusuru huyo. Sawa? Qala, Mungu akawauliza, aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, mnakiri na mnachukua ahadi katika suala hilo? Kama nyote mtakuwa ni wenye kumwamini Mtume Muhammad, hamtakuwa na kibri. Nyote mnajikubalisha kama ni wa chini, Mtume Muhammad ndiye juu peke yake. Nyote mnajikubalisha hivyo. Wote wakakiri, qalu aqararna, tunakubali ya Rabbi. Wote wakakiri pale. Kisha Mungu akamwambia fashhadu, sasa shuhudieni Muhammad. Ndio maana katika arshi ya Mungu imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini mitume walikuwa wengi. Hajasema la ilaha illa Allah Adam Rasulullah, la ilaha illa Allah Ibrahim Rasulullah, la ilaha illa Allah Musa. Kazi moja tu, Muhammadun Rasulullah. Wengine wote wamejikubalisha nyuma ya Mtume Muhammad. Aya hii Al-Imran aya 81 inatufafanulia. Wakawaambia fashhadu, wote wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hiyo imeanza tangu mwanzo na mpaka mwisho wa dunia itakuwepo hiyo. Hiyo hiyo haijabadilika. Na mitume wote, Nabii Musa, Isa na kwa hivyo kwa kutekeleza ahadi hii waliompa Mungu, kila mmoja aliwaeleza watu wake kama kutakuja mtume huko. Ndio maana katika tarehe tunafundishwa kwamba wale Mayahudi walikuwa wanajua kama atakuja mtume zama hizi. Kwa sababu gani? Wameiona katika vitabu vao vilivyotangulia. Ahadi hiyo alichukua mitume huko nyuma. Kwa hivyo na Mungu akasema wa ana ma'akum minashahidin, na mimi nashuhudilia kama Muhammad ni mjumbe wangu, mimi ni peke yake na Muhammad ni mjumbe wangu. Sasa huo ulikuwa mkusanyiko wa roho za mitume wote. Mkusanyiko huo hasa nini lilikuwa dhumuni lake? Nini underground, nini basic objective ya ile nini hiyo mkusanyiko? Dhumuni lake lilikuwa moja tu basi, kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mkutano wa mwanzo wa kumtukuza Mtume Muhammad aliufanya Mungu mwenyewe. Kama ilikuwa bid'a mwambieni Mungu. Kaufanya mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafanya mkutano Mungu, kakusanya roho zote za waja. Sisi tunafata yale yamo ndani ya Qur'ani, shekhi, yamo humo. Kama tatizo lenu ni mkusanyiko, Mwenyezi Mungu ameombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Kaambiwa inshallah naimalizia hiyo dakika moja unusu yangu iliyobaki, mwenyekiti kamwambia Mtume, usijisubirishe nafsi yako na wale utakaokuta wanakusanyika kwa ajili ya kunitaja mimi. Ina maana hilo jambo watu wamelibuni wenyewe. Akatoka Mtume alipokwenda huko, naifupisha maelezo kidogo, mwenyekiti kaniambia dakika moja unusu. Akaenda pahala Mtume akakuta watu wamekusanyika. Fi sahih al-Muslim anna sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin min ashabi, kenda akawakuta hao kikundi la masahaba zake. Akala, akawauliza ma ajlasakum, kitu gani kilichokukusanyeni hapa? Wakajibu jalasna nadhkurullaha ta'ala wa nahmaduhu ala ma hadana lilislami wa manna bihi alaina. Tumekusanyika hapa kukumtaja Mungu na kumshukuru kwa kutujalia sisi Waislamu. Wa manna bihi alaina. Nini maana ya manna bihi alaina? Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula yatlu alaihim, mpaka mwisho. Hii manna bi alaina na kumtukuza yeye Muhammad. Wamekusanyika wale masahaba kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunafanya hivyo mabwana, yataendelea bwana. Sasa chukueni alafu tutarudi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.